Bado mwendelezo wa taarifa kuhusiana na Dulla Makabila dhidi ya Manara kuweza kuvuma kwenye mitandao ya kijamii. Hatimaye Dulla Makabila baada ya kutoka mahakamani Oysterbay jijini Dar es Salaam, waandishi wa habari tulipata wasaa wa kuzungumza na dada yake Dulla Makabila. Imekuwaje kuwaje mpaka familia nzima imekuja hapa na nini ambacho kimejiri huko ndani mahakamani Oysterbay. Moja maneno ya dada yake Dulla Makabila akizungumzia swala hilo la mdogo wake kuitwa mahakamani yako hapa yote kupitia C Digital ya CFM.
Ndio imeelekea huko. Unajua mtu vita kushashindwa lazima ukimbilie sehemu. Kwa hiyo sisi tukajua hilo. Kwa hiyo mpaka dakika hii tulivyojua sisi. Umeona? Kwa hiyo tumefika huko tumeona sio kama ni yeye labda akaficha jina lake hilo atajua mwenyewe. Lakini sisi tumeambiwa sio yeye na sisi tunaamini kwamba sio yeye. Kwa hiyo tunashukuru amekuja salama na ametoka, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Sasa mzuri. Mtu yoyote akikuleta polisi sio mtu mzuri. Sisi tunaelewana? Yaani mpaka dakika hii kama kamleta yeye afu kaficha jina lake kafika haika siri, sio mtu mzuri kwake.
Lakini anasema hajampeleka mtu polisi.
Basi kama sio yeye sawa, atakuwa mzuri. Kama ni yeye afu kaficha, basi sio mtu mzuri. Mtu atakupeleka polisi yoyote yule kupeleka polisi, huyo katika maisha yako ni adui yako, sababu huko sio sehemu nzuri ya kuletana.
Lakini pia kwa taarifa tulizopata kwamba si Dulla Makabila peke yake, na kuna watu wengine maarufu wameitwa polisi.
Wameitwa wengi, lakini tuna muziki wa mambo. Yaani watu wanapigana ulingoni, anapigana mtu mmoja, ila wengine pembeni sio kushangilia wala shangiliaji, lakini hasa anapigana ulingoni nani? Si yeye mwenyewe Dulla. Kwa hiyo jambo la kwake, au anamsaidia kucheza.
Okay, ina maana kwa hadi wale ambao walikuwa wanamshangilia nao wameitwa.
Waliitwa wakahojiwa watu, wakaambiwa jamani, tafuteni amani, muongee vizuri. Sasa anapoelekea alikuwa mambo mazito. Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo kama jeshi la polisi limefanyaje? Limefanya mambo mazuri, wametengeneza amani yetu. Tunashukuru wapi kwa ajili ya kutulinda sisi. Polisi kwa ajili ya kutulinda sisi.
Neno moja tuliona kuna njiwa pale Dulla Makabila anatumiwa. Neno moja kwa upande wa pili, Dulla anahisi zinatoka huko.
Njiwa tunaye, njiwa tumemtafuna, tumemkaanga, tumemla, kwa hiyo ana kazi tena.
Ulimchinja mwenyewe.
Tumemchinja njiwa, tumemla, tumembanika. Kwa hiyo kuna kazi tena hapo kwenye huyo njiwa. Tushamla, hamna uchawi tena kwenye familia yetu sisi. Hawezi.
Amina, lakini naona mwendelezo wa kuvaa nguo nyeusi umeendelea pia leo. Maana ulituahidi kwamba naona ulisema na huzuni nitavaa wiki nzima nguo nyeusi. Naona leo pia kuna mwendelezo.
Sasa jambo la polisi hili dogo la kutoka kuvaa nguo nyeusi. Jambo la polisi na pia la huzuni vile vile. Kwa hiyo inaendeleza poni nyeusi black.
Kwa bado huzuni inaendelea.
Inaendelea huzuni huku, hii ile damu hii inamaanisha damu. Kwa maana ingeta mchezo damu ingemwagika. Kila nguo yangu navaa inamaanisha.
Kwa hiyo nyeusi inaashiria nini?
Hii inaashiria kwamba huzuni kuja polisi. Kwa hiyo sikujua nikaitwa nini. Kwa hiyo nilipoona kama mambo ya amani nikaona basi kawaida.
Kwa hiyo damu
Hii nyekundu damu, mtu angeleta mchezo angemwagika damu.
Yako unampenda na yuko tayari kurudi hadi sasa kwa hili linaloendelea.
Kwa ila polisi kwa kweli siko tayari we. Asirudi. Nimevunja kauli leo. Asirudi sitaki. Aendelee na mume wake kama kaolewa kama fanyaje aendelee.
Lakini na ushoga pia bado unaendelea kati.
Sijagombana naye, sina ugomvi naye.
Na endapo kama kwa mfano yeye angekuwa amekuja kumshtaki, ungemshauri nini shoga yako?
Ila wewe bana. Wewe ni kwani ndo kabisa nisingemsalimia. Bora atajiweka sura yake, nisingemsalimia kabisa. Lakini kwa sababu kaeka wameweka kama private kidogo. Hapo sawa, tujui kinachoendelea.
Inaonyesha mdogo wako anampenda sana Zai, kwa maana hata zile voice note ambazo zilivuja nilikuwa nasikia Dulla analia kabisa, anamlilia Zai.
Alikuwa anampenda bwana, sio kama anampenda, alikuwa anampenda. Sijui unanielewa?
Na ni clip ya juzi.
Alikuwa anapendana naye, mambo yapita.
Hii clip ya siku nyingi au ya juzi?
Clip ya muda sasa achana naye pale akanambembeleza mpenzi wake. Kwani mpenzi wako maana mbembelezi, mabembelezi lazima yeye, bado vijana wale. Sisi tena watu wazima tunabembeleza nini?
Bwana.
Kumila mwisho hii.
Asante.
Mpote.